Zungumza mkazungumza wakati ligi inaanza, lakini sasa hivi Simba yupo kileleni. Kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wameupokea kukaa kileleni alama 61, unaizungumziaje?
Sisi tulikuwa tunawashangaa tu wakiropoka, sijui vipolo vitachacha, sijui mpaka mshinde vipolo vyenu, lakini sisi sasa hivi vipolo bado tunavyo, lakini tushakaa kileleni. Vipolo vinavyo. Sisi tunaweza hata tukaviacha vile vipolo na bado tukaendelea kucheza na tukawa kileleni, tukawazidi zaidi ya pointi 8 9. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi hii Simba kama tunavyosema. Sio kama wao. Mashabiki wao wakikaa huku wanalia wanaangalia mpira. Hapana. Si leo wachezaji wetu walikuwa wanakosa magoli ya wazi kabisa ya kuudhi, lakini kila mshabiki anacheka. Tunajua tu tutawafunga. Kwa hiyo wakae wajue hii ndio Simba. Mimi niliwahi kila siku nyuma interview zangu nilikuwa nawaambia Utopolo atashuka kama kutila mnazi, lakini walikuwa wanakaa wanajinasibu kwamba unbeaten hawajafungwa na nini. Umeona? Lakini ndio hii sasa mwendo wao wa kushuka kama kuti la mnazi. Simba tutachukua ubingwa tukiwa na pointi 10 mkononi. Ina maana hatui kwamba tumewaonea, yani inakuwa kama tumewabaka.
Baada ya ushindi wa leo ni kwamba salamu kuelekea mchezo wenu na wao.
Kwa wao Mzalamu amesema dikupatile Odina muombezi. Yani dikupatile Odina muombezi. Umeona litakalomfika hamna wa kumgombelezea. Kwa hiyo kichapo cha magoli mengi yapo. Kwa sababu tunaangalia sasa hivi wanajaribu kujenga timu yao mwishoni. Timu huwezi kujenga mwisho. Fullback Abdalla Shaibu Ninja. Jana mpira unamgonga kisogoni anakwenda tupu mtu anafunga. Sasa kwenye hiyo
Wanasema anaboresha, anamleta Mohamed Hussein
wanamleta Mohamed Hussein wetu. Labda tuwaazime kwa idabi au kwa wakati mwingine.
msimu ujao.
Msimu ujao sawa wavunje kibubu, lakini si unajua msajiliji mmoja tu, alafu hela yake anaitoa mfuko wa huku kwenye kidocho hiki. Yaani kwenye jinzi kuna kidocho kile cha nani, akikitoa kile hawa wengine wote hawajui katoa shilingi ngapi.
Performance ya Morrison naizungumziaje?
Morrison anajua mpira, ndio maana tukamchukua. Sie mtu anayejua mpira tunamchukua. Tunawaangalia mashabiki wa Yanga wanajaribu kukidhoofisha kikosi chao, wanasema yani wachezaji wa Yanga ukiwatoa labda 6 wakienda Simba watapata namba. Hakuna hiyo. Kwa sababu mchezaji wao wanayomtegemea labda Tuisila, Mukoko, umeona? Sasa ukikaa ukimfananisha Tuisila, Tuisila anacheza winga ya kulia au acheze winga ya kushoto. Akicheza winga ya kulia, Miquissone anaenda wapi? Maana ukitaka kuwachambua uwezo wao kwanza njoo uwanjani, angalia ana assist ngapi, ana goli ngapi, vitu gani alivyovifanya. Utashangaa ukikaa wakimfananisha na Mukoko, kuna Tadeo pale engineer. Kwa hiyo ina maana sisi tuko juu kwa mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo hamna mchezaji wa Yanga anaingia kwenye kikosi cha Simba.
Hawezi kupata, labda mchezaji mmoja kwenye kikosi chetu cha kwanza, labda mchezaji mmoja awe ameumia, ndio unaweza kuona labda anaweza kuingia. Lakini kama wote wako vizuri, hawezi, hamna hata mchezaji mmoja atakayeingia. Kwa sababu haya watamtegemea Saido. Saido sasa ukimweka anacheza namba 10, Chama utamfananisha na Saido, si utakuwa unawakosea watu heshima. Hii ndio Simba. Kwa hiyo tulisema Mpogolo kasema Mpogolo, umesikia? Mpogolo kasema, umeona, Mlungu shibidu wa kunai kauya pasi, wa pasi kaenda kunai. Umeona? Mungu anageuka. Wa chini kaenda juu na wa juu kaenda chini. Huu ndo mpira ulivyo. Kwa Simba hii hatuna wa kutuzuia.
Bwana, mara mwisho wakati tunakutana hapa wakatuambia kwamba baada ya muda fulani mtakaa nafasi zenu, kila timu itarudi kwenye nafasi yake. Mmekaa juu ya kilele, Simba mnyama anaongoza ligi.
Mimi nilikwambia kwamba hawa waliokuwa kileleni wao waongozi ligi, bali wapo kileleni. Sisi tukija kuongoza ligi tunachukua na kombe mazima. Na mimi nakuhakikishia ndugu mtangazaji na wanahabari, hii Simba ilipofikia mpaka tunapewa kombe letu. Yaani hatua tuloka hapa si hatushuki mpaka tunapewa kombe letu. Sisi tuliwaambia wao waongoze ligi, sisi tunajua tuko katika majambo yetu. Sisi kwa kimataifa na mambo ya msingi, nashukuru Mungu tumefanya vizuri. Hivi tuna mapumziko kidogo nini? Ratiba itoke, draw ichezeshwe, sisi tuingie zetu robo finali kwa chukua kombe letu la klabu bingwa. Na kama unavyoona kwamba tuna game kibao mkononi na tunaongoza ligi mpaka kufikia tarehe 8. Nadhani ndio itakuwa kabisa ile hatua za mwisho mwisho tena kwenda kukabidhiwa kombe. Maana tarehe 8 najua Utopolo juzi kapagawishwa na Azam, anaenda kuchanganywa huko na Prison, sina kuja kummalizia tu. Mimi maana naamini hata yule kocha wao hajakuja na begi kubwa kwa sababu anajua akiangalia ile ratiba tu kwamba yani akishatoka katika ile game ya Azam akienda kule Nelson Mandela kule Sumbawanga Anakuja hapa mabegi hapo airport tarehe 8, mimi naamini hivyo.
Lakini Bigi, mpaka sasa hivi mnaongoza mkiwa na pointi nyingi kabisa mbele ya Yanga. Na tarehe 8 mnataka kuwakandamilizia tena. Hao ndugu zenu watani wa jadi, amuonee hata huruma kidogo safari hii.
Yaani hawa haijalishi hata kama ingekuwa mechi ya kirafiki lazima afungwe tu. Sasa nafikiri kwenye ligi sina mwacha vipi? Ina maana sisi tumepania kuchukua ubingwa. Naona nafikiri kwa ngebe anazopiga Yanga unamwacheje kwa sababu anaongea sana. Yaani anaongea sana unajua. Kwa hiyo sisi tunachomfanyia tarehe 8 kwamba yani tunamdhihirishia kwa sababu unajua walikuwa waamini kwamba labda Simba sisi sio level yao. Mimi labda naambia kitu kimoja, unajua wao wanachoshindwa kuelewa, wao timu yao wanaiona nzuri. Lakini unajua kinachowachanganya nini? Kama ingekuwa labda ligi hii Simba hayupo na ile timu yao wangeweza kujiona wao ndo kila kitu. Lakini kwa Simba hii hata miaka 30 kadiri wao wanavyojipanga sisi tunakuwa bora, kwa sababu Simba hii ya mwaka huu unavyoiona iko hivi, usajili unaofuata inaboreshwa zaidi ya hapa. Na hiyo Utopolo kama kaida yake ikifika msimu wa usajili pale kuna wachezaji 15 pale anawaacha pale. Hata wengine wapya. Wafikiri si mwakani anatuona kwa njia gani? Simba ninaboresha tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba sisi tunachukua ubingwa, yani back to back, hata ile miaka 10 yenyewe alosema brother Manara nadhani watu kapita na wima yani.
Wanasema safari hii wanakuja kubomoa pale Msimbazi. Beki ya kushoto fullback Mohamed Hussein.
Hayo maneno. Hiyo brother, hata kama ungekuwa wewe ndio mchezaji wa Simba au sio? Unapata yani wewe first 11 Simba. Unarubuniwa na nini kwenda Utopolo? Kuna mchezaji gani pale Simba pale Yanga anaweza kuchukua mshahara hata tuseme wa mchezaji anaokaa benchi Simba hakuna. Mimi nikwambia kitu hiki hapo. Kwanza hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kutoka klabu ya Simba kwenda klabu yoyote Afrika Mashariki.
Ajibu leo umeona hivyo nani?
Labda nikwambie hivyo. Mchezaji yoyote unayemwona Simba hata unayemwona benchi hawezi kutoka Simba sasa hivi akachagua klabu yoyote Afrika Mashariki, hakuna. Ni wachezaji ambao wanawaza kwenda vilabu vikubwa. Mimi labda ungeniambia labda Mohamed Hussein labda anatakiwa na Al Ahly. Hapo ningesema kweli Simba kaza atakuwa Utopolo. Yaani Mohamed Hussein si tuumize kichwa eti Utopolo anamtaka. Sina mwachia mwenyewe tu Shabalala, unataka kwenda kule? Atasema. Kwa sababu sina mtu kama Mohamed, hivi Mohamed atamruhusu yule aondoke? Kwa sababu si bosi wetu yupo Simba kama mshabiki wa Simba, yuko Simba kama bosi wa Simba. Kwanza kama hilo uelewe kwanza. Yaani yeye anacheza mpira burudani, yani anaifadhili Simba burudani. Tofauti na wenzetu wanafadhili mpira kibiashara, ndio maana wanafeli. Simo yani anaweza kaita uchizi mchezaji yoyote pale Simba akabakia kichizi mpira tu. Hawezi kuondoka Shabalala brother, na kuthibitishia neno langu.
Jinsi alivyoangalia leo uchezaji wao, akaangalia na jinsi mazingira walivyo, kabidi akabadilisha tu mfumo kipindi cha pili, tukacheza mpira kama kawaida. Kwa hiyo tulijua kabisa hawana ujanja wa aina yoyote kwa Simba, na kama siku zote sina kwambieni kwamba Simba sio kuku na Simba nyati kaka, ndio matokeo yake aliyokuta ndio wale pale.
Sawa. Simba tumeshamaliza leo alama tatu kibindoni. Tunaelekea mchezo wa tarehe 8 ambao ndo dabi ina watu wanaisubiria. Lakini tarehe 8 kwa Simba si rafiki. Walipoteza dhidi ya Bernard Morrison hapa hapa, lakini tarehe 8 hii una nini la kusema?
Au unaangalia na timu tuliokuwa nayo, unajua sasa hivi Simba tuliokuwa nayo hapa tofauti hata na hiyo ya tarehe 8 ambayo unayosema. Hii timu ni nyingine tofauti kabisa na watu jinsi wanaofikiria. Hii ni timu mojawapo kubwa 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 barani Afrika. Unapoongelea Simba unaongelea ni timu ambayo ni kubwa katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo wao wenzetu mazingira hayo ya tarehe 8 ambayo wewe unayosema wenyewe sasa hivi hata ukikutana nao anafanya kukuuliza, bwana mtatufunga ngapi?
Ngapi? Tuna
Yaani wao ndo swali wanaotuuliza sisi, mtatufunga ngapi? Sisi sana sana tunawaambia bwana tutakutana tu uwanjani, hatukutajieni goli nyingi, mtakuwa mji kabisa uwanjani.
Simba sasa hivi kicheza.
Kwa hiyo hatuna mambo mengi kivile, sisi sana sana tutapata pointi zetu tatu nini, maisha yaendelee. Sasa hivi unajua tena tuko kileleni kakaangu.
Sawa, mechi zote hatuja kuona na mdoli, lakini mchezo huu tumekuona na mdoli. Nini ishara ya huu mdoli?
Au mdoli kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba kuna watu wana mapenzi kabisa ya dhati. Naye mkubwa wangu anaitwa Blaza Glanti, ngoma kaitwa Scotland. Kwa hiyo kaniletea mimi kama mimi kutokana naye anayofanya Simba Sports, niwe naye kama kawaida, na ndo kama ngoma unavyoiona hii Simba Ulaya.
Kwambie kitu ndugu yangu. Jezi ya Simba ilikuwa mwaka huo inaitwa Zilipendwa.
Nafikiri kila mtu unaona hii ngoma ina manyoya nyoya kama unavyoona kwa ajili ya kukaa kileleni pale.
Sasa hivi hii Simba sasa hivi ni hatari mzee.
Si unajua kileleni mazingira baridi, bila kuvaa kitu kama cha manyoya manyoya
Hivi ligi ya mabingwa kule mtu anachukua namba 1 hivi kweli unakuja kumlinganisha na wewe umeanza kupanda juzi unakuja umefika hapa.
Ageni
haipendezi kivile, au sio? Na isitoshe Simba jinsi mpira tunaupiga sasa hivi paka wanyama wa aina ajabu ajabu nao naipenda Simba kama hivi unavyomuona, eleweki eleweki.
Unapata yani mpasuko kutoka mguuni mpaka unakuja hapa. Bado hujafika hata kiunoni. Hapo unasema nikulinganishe mimi na wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani bro.
Mimi mwenyewe simuelewelewi huyu si mnyama aina gani kakaangu.
Wanasema kwamba hakuna mashabiki wenye raha zaidi kuliko mashabiki wa Simba.
Sawa. Yanga unahisi wapi wanapokosea ili warekebishe, sababu mwakani unawabeba kuwapeleka Champions League.
Hawakosei kusema hivyo. Hilo ni kweli. Unaona tunavyonenepa. Sasa unazionyeshaje raha zako sasa hivi? Raha zetu ndio kama hivi.
Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga, mimi ushauri wangu yani wa bure.
Hapa tunasubiria mgeni wetu huyu. Huyu ni mgeni wetu tarehe 8.
Ushauri wangu wa bure.
Mzee wa kisigino. Haya huwa arudi mbele, makalio arudigi mbele, anakaa huko huko.
Wamuombe Haji Manara. Manara, hii mechi wewe ndio unaweza kuicontrol.
Kwa hiyo hapo unavyozidi kwenda hivi anazidi kukaa nyuma kisigino.
Wasipomuomba Haji Manara, Maana Haji Manara atakavyoamua yeye, Yanga kwa kweli watazalilika.
Kwa hiyo wale wa pale
Yaani wamuombe kabisa Haji Manara, wasimchukulie masiala. Wasimchukulie masiala hata kidogo. Wamuombe Haji Manara kwa kupitia baba yake.
Bwana tusamee.
Bwana Manara atakavyoamua yeye, basi watasamehewa. Lakini kwa Yanga kama Yanga, mimi ninavyojua na nikiangalia huu moto wa Simba jinsi nikiuangalia uwapo huu.
Hatari sana, hatari sana.
Kaka, makalio hayakai mbele. Hili ni balaa. Piga wale wamekoswa sita. Sita.
Tunarudisha 2000 na ngapi?
Sita.